Jumanne tarehe 14 Septemba mwaka 2021. Mimi ni Martha Saranga. Karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, zaidi ya dola za Marekani bilioni 1 za misaada za ahidiwa kwa ajili ya Afghanistan kufuatia tahadhari iliyotolewa na Umoja wa Mataifa juu ya janga linalokaribia kuikumba nchi hiyo.
When I was a kid, the rain is not like this, the weather is not like this. But now, the weather has changed. Anytime, rain will fall. So I think that the life is not getting end.
Mabadiliko ya tabia nchi yasababisha hali ngumu ya ukame nchini Nigeria, huku ongezeko la joto likiwalazimisha watu kuhama makazi yao.
Tangu mpango huu kuanza, mimi huwa nasafiri kwa kutumia baskeli hii. Ni ya bei nafuu kulinganisha na bei ya kusafiri kwa bodaboda. Mimi huwa natumia baskeli kufanya shughuli zangu hapa mtaani kwenda na kurudi.
Aina mpya ya usafiri wa kutumia baiskeli yaanzishwa jijini Kigali ikiwa ni juhudi za kukabiliana na uchafuzi wa mazingira. Asubuhi njema msikilizaji, na awali ya yote ni habari za dunia zinazowasilishwa kwako na Fatma Abdalla.
Bila shaka Martha, umeamka salama.
Naam, ni salama, karibu.
Shukran. Uchunguzi uliofanywa na BBC umegundua kuwa raia wasiopungua 20 wameuawa katika bonde la Panjshir nchini Afghanistan, eneo ambalo limeshuhudia mapigano kati ya Taliban na vikosi vya upinzani siku za hivi karibuni. Mfumo wa mawasiliano umekatwa katika bonde hilo, jambo linalosababisha kuripoti matukio yanayotokea katika eneo hilo kuwa ngumu. Lakini BBC na ushahidi wa mauaji yaliyotekelezwa na jeshi la Taliban. Picha zilizosambaa kwenye mtandao wa kijamii kutoka huko Panjshir zinaonyesha mtu aliyevalia mavazi ya kijeshi akiwa amezingira na wapiganaji wa Taliban. Shadrack Mwansasu na maelezo zaidi.
Bado haijafahamika ikiwa mtu aliyeuawa alikuwa ni mwanajeshi kutokana na sare za wanajeshi kwa mavazi ya kawaida katika mkoa huo. BBC imegundua kwamba kumekuwa na vifo kama hivyo vya watu 20 huko Panjshir, lakini vyanzo vya habari vya eneo hilo vinasema kuwa mtu aliyeuawa hakuondoka wakati Taliban iliposonga mbele katika bonde hilo. Inasemekana kwamba mtu huyo alikamatwa na kutuhumiwa kwa kuuza kadi za simu kwa wapiganaji wa upinzani na kisha baadaye kuuawa na mwili wake kutupwa.
Wakili wa kiongozi wa upinzani wa Rwanda Christopher Kayumba ambaye alikamatwa wiki iliyopita amesema mteja wake amepelekwa hospitalini baada ya kugoma kula. Kayumba alizuiliwa kwa mashtaka ya ubakaji siku ya Alhamis. Amekana tuhuma hizo na kuziita za kisiasa, akisema zilianzishwa kwa mara ya kwanza mwezi Machi baada ya kuzindua chama chake cha Rwandese Platform for Democracy. Wiki iliyopita Rais wa Rwanda Paul Kagame alisema kuwa mfumo wa haki unapaswa kuzingatiwa hasa likija suala la ubakaji na unyanyasaji wa kijinsia. Uchunguzi uliofanywa na BBC umegundua kuwa idadi ya siku kila mwaka ambazo joto hufikia nyuzi joto 50 imeongezeka maradufu tangu miaka ya 80. Uchunguzi huu unaonyesha kuwa nchi za Mashariki ya Kati ndizo zilizoathirika zaidi na joto kali, lakini joto kali linazidi kuenea katika maeneo mengine duniani. Kati ya mwaka wa 80 na 2009 kulikuwa na wastani wa siku 14 kwa mwaka ambazo kiwango cha joto kilizidi nyuzi joto 50. Uchunguzi huu pia unaonyesha kuwa zaidi ya watu bilioni 1 kote ulimwenguni wanaweza kukabiliana na nyuzi joto ya juu katika karne ijayo ikiwa ongezeko la joto ulimwenguni litaendelea kwa kiwango cha sasa. Na maafisa katika jimbo la Nigeria la Kogi wanasema wafungwa 240 wametoroka jela baada ya watu wenye silaha kuvamia gereza katika eneo la Kabba-Bunu. Mamlaka ya huduma za magereza nchini Nigeria inasema kuwa washambuliaji walikuwa wamejihami na silaha. Taarifa zinasema wakati wa wavamizi walipofika walikabiliana na walinzi wa gereza na ndipo walifanikiwa kuingia ndani ya gereza baada ya kuwazidi nguvu maafisa usalama wa gereza hilo. Maafisa bado hawajatoa taarifa kuhusu idadi ya watu waliouawa au majeruhi katika makabiliano hayo yaliyotokea Jumapili usiku. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa kwako na Fatma Abdalla akiwa hapa Dar es Salaam. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tunakutangazia kwenye FM, redio ya shirika na internet katika bbcswahili.com. Mimi ni Martha Saranga. Tukiwa bado tunaangazia masuala ya ukame nchini Kenya, mojawapo ya changamoto kuu inayowakabili watu wanaoishi maeneo yenye njaa ni uhaba mkubwa wa maji. Ann Ngugi yupo pwani ya Kenya na amekutana na baadhi ya wenyeji wa kaunti ya Kilifi ambao wanalilia angalau kupata tone la maji wakati kiu yao.
Naam, baada ya serikali nchini Kenya kutangaza ukame kama janga la kitaifa, tumefika hapa katika kaunti ya Kilifi Hususan eneo la Ganze ambalo limeathirika sana na ukame. Sehemu ambayo nimesimama hapa Shirango, wenyeji wengi wanaonekana kuwa na sura ambazo zina hofu na kujawa na maswali mengi kuhusu pengine chakula kingine kitatoka wapi, na shida yao kubwa pia ni maji,
Hakuna kitu huku kwetu. Shida ni hivi muonavyo tayari, hakuna kabisa. Kwa mahindi tumelima tukakosa, tukalima tena tukakosa. Hasa sasa utasaidiwa na nini? Chakula kile ukipata ule, ukikosa ulale, ushukuru Mungu.
na wanapoyapata maji kwenye visima ambavyo vinakauka kila kuchao, yanakuwa ni maji ambayo ni machafu mno, lakini hawana budi, wanafunga macho na kuyanywa angalau waone siku nyingine. Nilizungumza na baadhi yao wakisema,
Leo natembea na sijui nitapata wapi chakula. Shida hata saa hii nasikia kisunzi hivi navyosimama hapa, anytime naweza kufaint.
na sio hayo tu, bila shaka pia mifugo wameathirika. Wenyeji wengi wakisema kwamba mifugo wengi wamefariki. Kila asubuhi wanapata mifugo wao wamefariki kutokana na kukosa lishe pamoja na maji.
Ni taarifa yake Ann Ngugi akiwa Kilifi. Mabadiliko ya tabia nchi nchini Nigeria yamesababisha hali ngumu ya ukame. Maeneo ambayo awali yalikuwa na rutuba ya kutosha sasa yanabadilika na kuwa jangwa, hivyo kuwalazimisha wakazi wa maeneo hayo kuhama kwa sababu ya ongezeko la joto. Uzalishaji wa mafuta pia unatajwa kuwa umezidisha tatizo hili kwa sababu ya kuchochea mabadiliko ya tabia nchi na kuwalazimisha wakazi wengi kuishi katika maeneo yenye gesi zenye sumu zitokanazo na vituo vya kuzalisha mafuta. Shadrack Mwansasu na taarifa zaidi.
This is the sound of an open gas flare at one of Nigeria's oil stations in the country's south.
Hii ni sauti ya mtambo wa gesi ulio wazi katika vituo vya mafuta kusini mwa Nigeria.
The heat here is unbearable. Despite the temperature, Joy, a mother of six, is laying trays full of brown sweet pudding tapioca for drying.
Joto hapa ni la juu mno. Licha ya joto kuwa juu, Joy ambaye ni mama watoto 6 ametandaza mihogo yake ili iweze kukauka.
The reason I have short hair is because if I grow my hair long, it could burn my hair if the flare shifts its direction and explodes.
Sababu ya kuwa na nywele fupi ni kutokana na ukweli kuwa nikiwa na nywele ndefu zinaweza kusababisha niungue kichwa pale gesi kutoka mtamboni inapobadili uelekeo na kulipuka.
But despite the risks, Joy's tapioca business is her only way to make ends meet.
Lakini pamoja na hatari hiyo, biashara ya Joy ya kuuza miogo ndiyo pekee ya kumpatia kipato.
She now has to work even harder than usual, as she needs to raise money to help pay for her mother's funeral.
Sasa analazimika kufanya kazi ya ziada kuliko kawaida, kwani anahitaji kupata fedha za kumsaidia kumzika mama yake.
It's bad for our health.
Ni vibaya kwa afya zetu, lakini tunasema athari hizo potelea mbali.
But we say to hell with we need to support our families.
Tunahitaji kusaidia familia zetu.
Climate change has had a devastating impact on Nigeria's landscape.
Mabadiliko ya tabia nchi yameathiri mno maeneo ya Nigeria.
Severe droughts in the north have turned once fertile lands into deserts, while heavy rainfall has led to flash floods in the south.
Kumetokea ukame mkali katika maeneo ya kaskazini ambayo wakati fulani yalikuwa na rutuba ya kutosha, lakini hivi sasa imekuwa ni jangwa, huku mvua kubwa zinazonyesha zimesababisha mafuriko katika maeneo ya kusini. Joy ambaye anaishi katika mji uliopo kusini mwa Agbaha ameeleza namna hali ya hewa ilivyobadilika kwa miaka hivi karibuni.
When I was a kid, the rain is not like this. The weather is not like this.
Nilipokuwa mtoto, mvua hazikuwa kama hizi. Hali ya hewa haikuwa hivi.
But now, the weather has changed.
Sasa hali ya hewa imebadilika.
Now, anytime rain will fall.
Sasa wakati wowote mvua itanyesha.
So I think that the life is not getting.
Nafikiri maisha yanafikia mwisho.
But Nigeria is also a major producer of oil, and its oil-rich Niger Delta region has had a particular emission problem that has made things worse.
Lakini Nigeria pia ni mzalishaji mkubwa wa mafuta na ni eneo la delta lenye utajiri mkubwa wa mafuta, na ni hewa itokanayo na gesi inayosababisha matatizo hewani inayofanya hali kuwa ngumu zaidi.
Gas flaring. It's the process of burning the natural gas that is released when oil is extracted from the ground.
Ni mchakato wa kuchoma gesi asilia inayoachiwa wakati wa kuchimba mafuta yanapochimbwa kutoka ardhini.
The practice is a major source of greenhouse gases and a large contributor to climate change in the country.
Watu wapatao milioni 2 wenye hali kama ya Joy na familia yake wanaishi ndani ya umbali wa kilomita 2.5 kutoka kwenye mtambo wa gesi.
It is also illegal in Nigeria. Yet about 2 million people like Joy and her family live.
Joy anaamini kuwa mitambo hiyo ya gesi ni chanzo cha kubadilika mara kwa mara.
Joy suspects that flaring is one of the reasons the weather keeps changing in the country.
Most people aren't well enough informed to be able to explain why the climate is changing rapidly, but we are suspicious of the loss of flares, which create conditions
Watu wengi hawana taarifa za kutosha kuweza kueleza kwa yakini kwa nini tabia nchi inabadilika kwa kasi, lakini tunashuku kuwa hewa inayotoka kwenye mitambo ya gesi inasababisha joto kuongezeka.
for heat waves.
Joy has to continue her tapioca business to raise money for her mother's funeral.
Joy anaendelea na biashara yake ambayo amekuwa akiifanya akiwa na mtoto wake, lakini pamoja na kwamba anahitaji fedha, Joy bado anaeleza kwamba anahitaji utokaji wa gesi kwenye mtambo ukome.
She's been working hard with her children for the past 4 days. Together, they are cutting, grating, and heating the tapioca.
In my view, the government should lead efforts to end gas flaring in the oil industry, and hopefully that will significantly reduce the heat wave and associated health hazards.
Kwa mawazo yangu, serikali inapaswa kuongoza jitihada ili kumaliza kuvuja kwa gesi katika viwanda vya mafuta, kwa kutumaini kuwa njia hiyo itapunguza joto kwa kiwango kikubwa na matatizo mengine yanayohusiana na afya.
Ni taarifa yake Shadrack Mwansasu. Mji wa Kigali nchini Rwanda umeanzisha aina mpya ya kusafiri kwa kutumia baiskeli kama sehemu ya juhudi za Rwanda kukabiliana na uchafuzi wa mazingira na kupunguza hewa ya ukaa katika miji na vituo vya miji vinavyoongezeka nchini humo. Wasafiri wa Kigali wanapata fursa kutumia baiskeli hizo za kupokezana kwa bei nafuu ikilinganishwa na usafiri mwingine uliopo mjini humo. Mwandishi wa BBC Yves Bucyana ametuma taarifa ifuatayo.
Hapa ni mjini Kigali, mtaa wa Remera. Baiskeli nyingi zenye rangi ya kijani na manjano zimeezekwa katika kila kona ya barabara.
Watu kwanza wanapakua application yetu kwenye Play Store ya simu zao ili waweze kutumia baiskeli zetu.
Msichana huyo anajaribu kutoa maelezo kwa wapita njia wanaoshuhudia jinsi ya matumizi ya baiskeli hizo. Kuna vituo 13 vya baiskeli hizi mjini Kigali ambako pia kuna barabara maalum za kuendeshea baiskeli. Mtaa wa Remera karibu na uwanja wa mpira kuna vituo vingi na baadhi wameanza kutumia baiskeli zenyewe.
Tangu mpango huu kuanza, mimi huwa nasafiri kwa kutumia baskeli hii. Ni ya bei nafuu kulinganisha na bei ya kusafiri kwa bodaboda. Mimi huwa natumia baskeli kufanya shughuli zangu hapa mtaani kwenda na kurudi.
Kwa mjibu wa kampuni ya Gura Ride inayosimamia mpango huu, anayetaka baiskeli anaichukua katika kituo kilicho karibu na kisha shughuli zake kuiweka kwenye kituo kingine kilicho karibu na mwisho wa safari yake. Changamoto iliyopo ni kwamba bado kuna barabara chache za kuendeshea baiskeli hizi mjini Kigali. Pia milima iliyopo mjini Kigali inaweza kuwa kikwazo, lakini wahusika wana majibu kwa changamoto hizi. Jerry Ndayishimiye ni afisa wa Gura Ride.
Tulianza na barabara hizo mbili zinazotimiza mahitaji ya miundombinu. Tunatarajia kuwa na mpango wa kudumu na wa muda mrefu ambapo baskeli hizi zitatumika nchi nzima katika miji mingine. Kadhalika kutakuwa na baskeli zinazotumia umeme kiasi kwamba itakuwa hata rahisi kupanda mlima.
Kwa upande mwingine, meya wa mji wa Kigali Pudence Rubingisa amesema lengo kubwa la mradi huu ni kukabiliana na uharibifu wa mazingira.
Kwibanda ku cyo twita green
Tunataka usafiri unaotusaidia kulinda uchafuzi wa mazingira, kusafiri bila kutumia magari, kwani tutakaposafiri kwa kutumia baiskeli itakuwa faida kubwa kwa afya zetu kwa kupata hewa safi.
gukoresha amagare.
Hapo nyuma usafiri wa baiskeli ulipigwa marufuku kwa madai ya kusababisha ajali nyingi barabarani. Mara hii manispaa ya mji wa Kigali inasema baiskeli hizi ni maalum na zitatumia barabara maalum, huku kampuni ya Gura Ride ikisema ilianza kufikiria kuhusu swala la bima kwa baiskeli hizi.
Moja kwa moja tuelekee viwanjani na Shadrack Mwansasu.
Asante sana Martha Saranga. Ni kwamba bingwa michuano ya wazi ya Marekani kwa upande wa mchezo wa tenisi Daniil Medvedev amesema kwamba hakuhisi kama kungekuwa na ushindani mkubwa wowote kwake dhidi ya ushindani wake kama Novak Djokovic. Mwamuzi wa mchezo wa mwisho wa fainali kwenye michuano hiyo ya wazi ya Marekani ya mchezo wa tenis alilazimika kuambia mashabiki ndani ya uwanja kwamba wawe watulivu zaidi wakati Mrusi huyo alipokuwa kwenye mchezo wa mwisho akisaka ubingwa. Medvedev amefanikiwa kumfunga Djokovic kwa seti 6-4, 6-4, 6-4 na kujenga heshima yake ya kuweza kupata Grand Slam hiyo. Na kwingineko ni kwamba bingwa wa mchezo wa masumbwi bondia Anthony Joshua amesema kwamba anahitaji sasa kucheza pambano dhidi ya Tyson Fury kabla ya kustaafu, akiwa kwenye maandalizi ya kutetea taji la ubingwa hivi karibuni dhidi ya Oleksandr Usyk. Bingwa huyo WBO, WBA katika uzito wa juu na IBF anatarajia kupigana na Usyk baadaye mwezi huu katika dimba la Tottenham, na amesema kwamba ana matumaini tena kufanya vizuri dhidi ya Fury.